Naam, ndugu zangu, ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Nimeleta kwenu tena somo hili la pete yenye kito cheusi. Pete yenye kito cheusi bado nitasimamia katika milolongo ya nyota. Ijue nyota yako, ijue kito cha pete ambacho unakwenda kukivaa, kazi yake ni nini, nguvu yake ikoje. Sawa, hapo utaweza kufata mafanikio au kuyakamata mafanikio yale ambayo unayataka na kuyakusudia, kwa sababu hakuna binadamu aliyeombiwa dhiki, hakuna binadamu aliyeombiwa shida, ila isipokuwa tu tunakumbana na changamoto nyingi sana katika hali ya utafutaji wetu. Unaweza ukawa na maisha yako mazuri, lakini leo mtu akakufunga, mtu akakuharibia, mtu akakufungia kila kitu, mtu akakuharibia mifumo yako yote ya kimaisha yako ya kinyota. Lakini leo nitakupa faida ya kito cheusi katika kidole chako pindi utakapokwenda kuivaa. Cha kwanza kabisa, pete hii unapokwenda kuivaa ina mvuto mkubwa sana wa mafanikio, ina mvuto mkubwa sana katika swala mbalimbali. Pia hata kwa wale watu wanaofanya tiba, sawa, kuna watu wanafanya tiba za kiroho, kuna mashehe, kuna wachungaji. Unapokwenda kuiweka pete hii katika kidole chako, utakuwa na nguvu na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya chochote kile kwa mtu yoyote yule. Kikubwa tu nyota yako iwe inaendana na kito cheusi. Una uwezo mkubwa sana, kwa sababu pindi utakapoivaa pete, utakapofanya maombi kwa niaba ya kuomba kitu chochote kile, una uwezo wa kuona pelekwa kiroho na kuangalia kila kitu ambacho kiliopo mbele yako na kile ambacho unataka kukifanya kwa muda huo. Hii ndiyo nguvu ya kito cheusi. Sawa, kito cheusi kina uwezo mkubwa. Kwanza ni kinga dhidi ya maradhi ya kijini na maradhi ya kichawi. Hakuna mchawi yeyote atakayeweza kukuchezea endapo ukivaa pete yenye kito cheusi na ikatengenezwa na ikawekewa mafusho yanayostahili kufushiwa kulingana na nyota yako, basi utakwenda kuwa mkubwa, utakwenda kuheshimiwa, utakwenda kuthaminiwa, utakwenda kuyapata mafanikio ambayo ulikuwa hujawahi kuyakusudia katika maisha yako, utakwenda kuyapata vizuri kabisa. Nyota yako itakwenda kuwa kubwa, ukubwa wa jina lako litakuwa kubwa. Sehemu yoyote utakapofika, basi kila mmoja atakuheshimu na kila mmoja atakuona wewe ni mtu mwenye thamani kubwa sana. Kikubwa tu inatakiwa ujue kwamba nyota yako ni nyota gani, sawa, na inatakiwa ufanye nini na siku yako ya bahati ni lini. Basi utakwenda kutumia pete na utakwenda kuivaa pete na itakuja kukupa mafanikio. Sawa, kwa sababu wengi wamekuwa wakifanya vitu pasipo kuelewa maana yake ni nini. Sawa, mtu atachukua pete ataweka kidoreni, atasubiri mafanikio, hakuna. Ni lazima mtu ajue kwanza nyota yako ni nyota gani, na nyota yako inatakiwa upate kitu gani, ifanyiwe kitu gani ili iweze kuwa na nguvu, ikupe yote hayo ambayo nilikuwa nayasema. Kwenye biashara, kwenye mapenzi inafaa kabisa, kwenye kitu chochote kile, hata katika uongozi unaweza ukaitumia na ikakupa ukubwa katika uongozi wako wowote ule ambao unautaka na ukukusudia kukupa umaarufu mkubwa sana, utakwenda kuupata kupitia pete. Ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Uko nchi za nje, uko mikoani, uko wapi, uko wapi, unahitaji kupata elimu ya pete, unahitaji kuipata pete, wasiliana na Dr. Maganga kwa 06 20 53 88 01. Hiyo ni Halotel. Airtel ni 07 86 31 71 69. Unakwenda kunipata kabisa. Tunashughulika na maradhi aina mbalimbali. Unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na pressure, miguu kuwaka moto, miguu kuvimba. Wasiliana na Dr. Maganga, utakwenda kupata tiba iliyo bora zaidi.